Bwana Mr. Justin, tumerudi tena na kijana hapa.
Naam.
Juzi nilikuja naye kama nilivyokupigia, nilivyokuambia kwamba tumekuja tuja kukuta, kwa hiyo nimeshindwa kumwacha. Kwa hiyo nimeamua niondoke naye. Ulivyoniambia umesharudi, ndo nikaamua kumleta sasa hapa ili muweze kukutana.
Bwana Sabaya, kwa nitoe shukrani sana kutoka kwamba kazi nilikuwa nimekutuma umeifanya kwa wakati. Pia ninachokishukuru kijana alioletea kama ndo huyu kijana namjua bwana.
Kijana nafahamiana naye.
Kijana ambaye nafahamiana naye sana, kisha kujaga sana hapa kipindi cha nyuma alikuwa anatuletea sana maji hapa. Na kuna kipindi nisikia kwamba kuna matatizo alimpata, alikuwa anaumwa umwa. Basi kama ndo huyu, na imani nitafanya naye kazi kwa, yani tuseme yani kama kwa weledi, kutokana na kijana anajuana naye, uaminifu utakuwa mkubwa sana kwake. Shukrani sana kijana bwana, karibu. Mimi ndo Mr. Justin. Nafurahi tena kufanya naye kazi tena kwa mara nyingine. Karibu sana.
Hapa bana blaza haina shida, sababu mimi hapa napafahamu, napajua kama ulivyosema. Nasoma la kwanza kuja hapa.
Naam.
Napafahamu. Mimi bana blaza nashukuru sana. Nashukuru sana. Maana baada ya kuacha ile kazi ya maji, sikupata kazi, nilikuwa sina kazi. Kwa hiyo kupata kazi hapa mimi nashukuru sana blaza. Mimi nitafanya kazi kwa bidii.
Sawa.
Ila nilikuwa na ombi moja kwa sababu leo nimekuja tu kwa sababu ya kuja kuangalia sehemu yenyewe. Kumbe ni hapa hapa napafahamu. Basi nilikuwa naomba kesho nije nianze kazi kama itakuwa vizuri.
Kumbe sio leo. Basi kama kutakuwa kuna changamoto yoyote ambayo itakuwa inakulazimu usianze leo, itakuwa haina shida pia. Wewe Ruby, vipi unashtuka nini? Hebu njoo kae hapo. Mdogo wangu Ruby. Nadhani siku kadhaa zilizopita, ni kama siku mbili tatu hivi, tulikaa tukaongea kuhusu swala la mlinzi. Kijana ndio huyo hapa, atakuwepo hapa, atafanya kazi hapa, mtasaidiana mawili matatu kama atakuwa anahitaji msaada wa kitu chochote kutoka kwenu. Lakini pia mnatakiwa mumheshimu, maana huyo ni mtu mzima, nadhani wewe kakuzidi umri. Sawa.
Sawa, sawa kaka.
Yaani kaka, au marafiki zako mimi yani wamenichukiza. Yaani sitaki hata kuwaona hapa nyumbani wakijaga. Nimetoka mnadani nimekutana na rafiki yako yule nani?
MZIWANDA.
Ah, sio MZIWANDA. Yule rafiki yako mwingine yule anakujaga sana hapa nyumbani.
Ah, Kifupa.
Huyo Kifupa. Nimetoka zangu mnadani na yule zangu nyumbani nikakutana naye. Akanisimamisha. Mimi nikasema nikajua bana anataka kuongea kitu cha maana, nikasimama nimsikilize anataka kuongea nini. He, nashangaa anaanza kuniambia sijui nakupenda, nitakujengea nyumba. Yaani kaniboa, kanikela. Sitamani hata kumuona tena hapa nyumbani akija hapa. Kanikela kama nini?
Dada. Wewe unataka kujengewa nyumba?
Mazito. Kwa hiyo mimi nijenge nyumba na yule hicho kifupa. Kifupa yule, yani mwenyewe nimemkuta peku peku. Ana yeye mwenyewe ana nyumba kuishi mpaka nijengee mimi jamani kaka kweli.
Sema yule mstaarabu ila labda amemkuta kwenye pombe ndio maana mambo yamekuwa tofauti.
Ana ustaarabu huo, yupo na pombe, yani kalewa ngwe chini peku peku.
Do.
Ana uwezo kujenga nyumba kweli wewe? Yaani mimi kanikera na atakuja hapa macho makavu hapa nyumbani na mtimua kama mbwa. Labda asije. Mimi nakwambia.
Bana hilo limeisha, mimi nitaongea naye. Umepika nini?
Nimesema tena tembo tembele. Nimepewa wewe dakika na tembele humo ndani.
Au unapenda midagaa wewe?
Ndio niachie mimi nipike nini sasa?
Hadi basi kafanye fanye basi mimi sielewi, si unajua.
Wewe tena. Ndio uoe tena jamani. Naomba kutumana tumana tunachoka tunajikaza.
Mdogo wangu Ruby, unajua wakati unaingia hapa baada ya kumuona yule mlinzi kama ulishtuka hivi.
Amna, yani yule kaka si nilikuwa najua kwamba alikuwa analetaga maji hapa.
Sasa namuona tena hapa. Na pia kuna siku nilikutana naye kule napoenda kwa kina Sami kule. Nilikutana naye akaniambia alete maji huku tena kwa sababu aliumwa, aliniambia alipelekwa hospitali kwa hizi kazi anaweza kubeba beba, kutumia nguvu sana, hafanyi. Kwa mimi nilimwambia au kama anaweza mimi nimtafutie kazi, sawa. Ila alikataa. Sasa mimi nilishangaa ninamuoneje tena nyumbani au amerudia tena kufanya zile kazi. Hivyo yani.
Nishangaa kweli baada ya kumwona mlinzi ukashtuka kweli. Vipi kuhusu mdogo wako Steve? Mbona tokea kumekucha leo sijamuona?
Alitoka na marafiki zake kwenda kuangalia mpira.
Alafu yani kingine ninachoshindwa kumuelewa kuhusu Steve, mitihani yake unajua kafeli sana. Mimi nimefanya paka kuitwa na mwalimu kwamba unatakiwa umkazanie sana mdogo wako, anafeli sana sasa hivi, anashuka sana. Sasa nilitegemea kwamba huu muda ambao yupo nyumbani atautumia kufocus na masomo, lakini anazurura tu. Ruby, wewe ni mtu mzima mdogo wangu, unatakiwa umuhimize mdogo wako angalau hata kwa siku achukue hata masaa mawili au sali moja ajisomee. Muda unazidi kwenda, kijana yupo form 3, matokeo yake hayajalizishi. Anategemea kuvuna nini mtihani wa mwisho?
Sawa kaka, mimi nitazungumza naye mdogo wangu ile na mmudu. Nitazungumza naye, atakaa, atajisomea. Lakini sasa hivi unajua ibaki siku moja arudi shule.
Msikae tu mkaa mnazungumza tu masuala ya TV, sijui tunafanya fanyaje. Kaa naye uzungumze naye kuhusu masomo, muda unaenda.
Sawa. Alafu alisema kuna vitu ana shule. Kwa hiyo nilimwambia utaongea na kaka na kakako atakununulia. Kwa hiyo kuna vifaa na kwa inabidi uniachie ili nikienda kumchukulia vifaa vyake vya shule.
Ruby, wapi tena wewe?
Abeka. Kuna mahali natoka hapo mara moja, soon nitarudi. No worry.
Mbao utoe taarifa, mnatoka tu. Steve katoka hajatoa taarifa, mwenyewe unatoka tu hujatoa taarifa vipi?
Ah, bro, soon I'm back, please.
Njoo mara moja.
Niambie kaka.
Kuhusu lile swala la kuolewa, mbona naona kama kimya hivi? Ina maana kwamba mdogo wangu wewe umekaa, yani umebaki na msimamo wako wewe kwamba hutaki kuolewa?
Sio hivyo kaka. Ila ukiniforce mimi nianze kutafuta mwanaume kwa nguvu na sitafute mwanaume beta kwangu, nitakuja kutafuta mwanaume wa ajabu au niolewe na mwanaume wa ajabu ambaye hatakuwa na ustahimili kustahimili mambo ambayo mimi tutakuwepo ndani, sio? Mimi sichagui mwanaume ambaye ana hela sana au sichagui mwanaume ambaye ana hadhi sana, ila nachagua mwanaume ambaye nampenda.
Ni kweli.
Sio? Basi naomba unipe muda ili nimchunguze mwanaume ambaye ninampenda ana tabia gani ili niweze kuishi naye ndani.
Hiyo sio shida kwangu mdogo wangu, hiyo sio shida kwangu. Mimi ninachoangalia ni kitu kimoja. Unajua wewe unaweza ukasema kwamba kuna mtu unampenda, lakini vijana wa mjini mdogo wangu wana kasumba. Inawezekana wewe ukasema kwamba mimi na mtu nampenda, na kweli ukawa unampenda kwa dhati, lakini huwezi ukajua akili yake yeye ana mawazo gani katika akili yake. Unaona? Siku zote mdogo wangu, bandu bandu humaliza gogo. Atakavyomaliza kukutumia wewe, atakuacha kama nyanya mbovu, tena masalo. Utalia na kusaga meno mdogo wangu. Wewe ni mtu mzima ambaye una akili yako kichwani. Unatakiwa ukae na picha yako ya kichwani ukafikiria kitu hiki kimoja, kwamba mimi njia ambayo nakutafutia ni njia sahihi. Nakaa katika msisitizo kwamba kesho na kesho kutwa, ili uwe na familia yako, wewe na mwenza wako, mjenge familia yenu mkiwa kama nyie. Unaona mdogo wangu, unavyoniambia kwamba mimi na mtu wangu kaka, mimi siwezi nikakukatalia, lakini kaa katika msimamo mdogo wangu. Mimi ninachotaka mimi uwe na msimamo huu mmoja, mlete mtu wako kweli, umtambulishe kwangu mimi, Maana mimi ndo baba, mimi ndo mama, umtambulishe kwangu mimi kwamba kaka, huu ni mtu wangu ambaye mimi nimelizishwa naye kila kitu. Nimeona bwana huyu ndo atanifaa katika maisha yangu. Mimi ninachokifanya ni kukujengea usalama wewe. Basi cha kufanya na kuomba umlete uje unitambulishe kwangu mimi kwamba kaka, huu ni mtu wangu.
Ha? Yaani nimlete nyumbani?
Si umlete nyumbani ndio unitambulishe kwamba mimi huu ni mtu wangu ambaye nimeona ni sahihi kwangu.
Yaani kaka, yani. Aya. Sawa. Unajua nimeona mazingira kule sio salama kuongea ile, ila mwenzako mimi siko sawa kabisa yani.
Ndio nashangaa mmenitoa kule mmenileta huku. Sio na kitu gani nataka kuniambia?
Yaani kila siku nakuambia mambo ya kawaida tu hayaniumizi kichwa, ila ya leo kubwa kuliko.
Lipi tena? Wewe make mtu wa majanga, mtu wa matukio.
Yaani wewe acha tu. Kaka si juzi kati hapa aliniambia au nataka kuleta mlinzi hapa nyumbani, akuko salama, nataka kuleta mlinzi. Ilikuwa na Steve. Tukakubali. Si ndio leo sasa mlinzi mwenyewe ameletwa.
Sije kwani kuna ubaya gani?
Unamjua mlinzi mwenyewe ni nani sasa?
Nani?
Mziwanda.
Sasa kama mtu si ndo vizuri.
Ha? Vizuri kivipi sasa?
Yaani kama mtu ndo vizuri. Yaani pale ndo anacheza kama Pele. Ukimtoka tu unamkuta yule pale unamwambia jambo lako linaisha. Ile tena haja kumwambia mimi sio nikamwambia kakaangu sio nikamwambia yule. Yaani hiyo tena ndo unamaliza mwenyewe.
Ni kweli ulivyosema. Ila ukiangalia kwenye upande wa pili kakangu mnavyomjua yule kichwa kinaenda resi vile yule. Nimwambie kaka, huyu ndo shemeji yako. Hivi ananikata kichwa yule.
Bwana wewe, yaani wewe ni cha muhimu kwanza umfuate Mziwanda umwambie jambo lako, mambo ya kakako baadaye huko ataelewa tu. Sasa
Kwani Mziwanda hujamwambia kakako hujamwambia?
mimi kakaangu kamwambia, yeye kakaangu sana kazi mbovu. Kamwambia ni kama yani kama ulivyonituma.
Basi ndo maana.
Ndio maana nini?
Unajua nilivyokuta pale nyumbani? Alikuwa kaka yule rafiki yake na kaka anataka kunioa yule na Mziwanda. Nimemuona toka mazungumzo yanaanza mpaka yanaisha, hana raha kabisa.
Kutokuwa na raha, yani yule yani sio sababu ya labda neno la nini. Kutokana na mazingira kutoka kule, akifika pale nyumbani kwenu lazima shange shange, lazima awe mwoga mwoga.
Ila wewe, mimi sina amani kabisa.
Yaani mimi nakwambiaje, hiyo ndio fursa itumie shoga yangu. Kaleta kabisa pale nje, ukitoka tu unamuona. Wewe shida yako nini sasa?
Kweli. Kweli. Kwa hiyo sasa hivi kila nitakachotaka si nitampata
Yaani hapo wewe unaja kumtuma mtu yeye haja nini? Wewe cha msingi ndio hivyo, fanya kama nilivyokuambia bwana, tuondoke, mimi nimeinjika mboga hapo, sije kaungua.
eh? Kumbe. Jamani nisamee mwenyewe.
Jomba miaka mingi.
Mjomba, ni kweli miaka mingi imepita mjomba. Na kijana, sasa hapa sijui ungetusubiri maana sisi wenyewe sio wakaaji.
Hawana muda mrefu sana, wewe wasubirie.
Tuna kama masaa mawili hivyo matatu. Kama utatusubiri utakuwa mitaa hii, utaacha namba tutakupigia.
Haina shida, haina shida. Mimi nitasubiria, niko pembeni.
Sawa. Mjomba, kwanza samahani sana kutokana kwamba tumekushtukiza, hata simu yenyewe hatujapiga.
Yeah.
Na usije ukasema kwamba wajomba zangu nyie mkiwa na matatizo tu ndo mnakuja. Hapana. Mjomba vipi lakini kwema?
Jomba kwema.
Nimefika.
Wala usijali wala usihofu, ni maisha tu. Mfumo wa maisha umebadilika, wala siwezi kuwalaumu sana.
Kweli kabisa.
Ila mimi ambacho kimenishangaza sana ni simu zenu tu. Na ndio maana nikahitaji niwaone, niwe karibu na nyinyi kwa siku ya leo, niweze kuzungumza na nyinyi, nijue tatizo nini, shida nini, kwa nini huyu sasa hivi hayupo akae nyumbani.
Ni kweli mjomba. Ni kweli. Mjomba, maana yani mpaka tumekuja hapa tunajua kabisa hakuna kitakachoshindikana kutokana kwamba wewe upo utatusaidia. Maana hakuna ndugu mwingine wa karibu zaidi yako mjomba. Kuna kitu hapa nitaka tushare wote hapa tukiwa wote watatu, lakini mawazo yako yatakuwa muhimu sana kwetu mjomba.
Yeah.
Mdogo wangu Ruby, kuna siku fulani hivi, ni kama siku mbili siku tatu zimepita, nikaa naye nikazungumza naye kwamba kuna mdogo wangu nilimpa tu wasaa mzuri kwamba mdogo wangu, siku zinazidi kwenda, siku zinazidi kwenda, wewe mwenyewe umri unazidi kwenda, unataka kuzeekea nyumbani mdogo wangu. Ilikuwa imenipendeza kwamba wewe ungepata mwenza wako, na isitoshe nikasema mdogo wangu Ruby, mimi kuna mtu ambaye nimemuona, huyo ni mtu ana wazifa na kazi yake vizuri na kijana mchapakazi. Nilikuwa nimempenda sana yule kijana kama ataishi na mdogo wangu, lakini mdogo wangu alinikatalia kata kata kwamba mimi sitaki kuolewa na mtu ambaye mnanichagulia. Nikasema kama ni hivyo mdogo wangu, kama una mtu wako basi ungejaribu kumleta nyumbani, basi ukamtambulisha kwamba bwana kaka, huu mtu mimi nimeona ndo ananifaa. Lakini mpaka sasa hivi nimeona patupu mjomba. Ndio maana leo nikamwambia mguu wako mguu wangu kwa mjomba.
Sijui hata niongee nini. Kwa sababu mwisho wa siku mpaka unaweza kusema kwamba jasho linatoa jasho. Yaani nachoka maneno yenu. Hebu Ruby, shida nini mama?
Anko, unajua ni kweli kaka aliongea na mimi. Tena aliongea akiwa Steve akiwepo. Akaniambia kuhusu swala lake, ndio nikalipokea vizuri. Lakini tulipofika mahali ya kusema kwamba ananitafutia mwanaume, kaka anko, kweli mimi nilishindwa kukubali hilo hicho kitu. Yaani kwa sasa hivi, kwa science na teknolojia jinsi ilivyo, anko, kweli kwa miaka hii kuna mtu anaweza kutafutia mwanaume?
Sio kweli.
Sasa mimi sikuafiki hilo swala, nikamwambia mimi sihitaji kutafuta mwanaume. Lakini kaka hakufikia hapo, hakuishia hapo. Bado yule mwanaume akamleta mpaka nyumbani. Kwamba aje yeye ndo aje yani yeye huyo mwanaume ndo afunge ndoa na mimi. Sasa mimi kile kitu kilinikwaza, ni kama kaka ananikosea. Sasa tulivyokaa tukadiscuss na kaka, tukabidi tuje yani utata tuondoe kwako, maana ndo mtu mzima uliobaki kwenye familia yetu.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Beka Mziwanda, CEO mkurugenzi wa kampuni ya Mziwanda Film, director wa tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Kishua. Nipo hapa kuwajulisha mashabiki zetu kwamba fuatilieni series yetu Penzi la Mtoto wa Kishua. Ni series kali, series nzuri, hakika utaenjoy. Kazi ndio kwanza imeanza. Oya, usikose hii kazi. Pia fuatilia kazi yetu hii kupitia YouTube channel yetu ya Mziwanda Film. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Pia utakuwa umetusaidia. Enjoy. Thank you.